Kila mtu asikie.
Bwana Koome, koma kabisa.
A few moments later.
Hakuna mtu nachukia kama Koome by the way. Mimi nawaambia hiyo power imeingia kwa akili za watu.
Kesho sisi tuko free Jumamosi yote, hakuna kazi tunafanya. It was very nice.
I don't want to sit here and lie to you that we have jobs for you. Wengine mutapanga huko mbele, wengine mutakuja tufanye biashara.
Tunaenda kukopa alafu hawa waizi wanakuja kuiba ngoma hizi.
It's about to go down.
Dad.
Kwenza kwenza.
Wozambe.
Ozambe.
Ni noma si noma.
Tumegonga wangapi?
Siku hizi hatusemi kugonga, tunasema kuanguka nayo.
I salute you, my colleague Gen Z.
Manze tumeanguka na wote.
Wote.
Si wote, hakuna kubakisha.
Hata Kindiki.
Hey, kwani? Kwanza yule beshte yako haamini.
My friend Minister of Barabara.
Huyo Murkomen huyo.
Tunaenda kukopa alafu hawa waizi wanakuja kuiba ngoma hizi. Huyu wa barabara mfuate. Huyu kwanza wa barabara fuata yeye sana. Saa ya milioni 20.
What Gen Z?
GNC you are, ni vile tu mko wengi ningewachinjia ng'ombe mbili, lakini sasa mko wengi sasa. Ai, ng'ombe mbili siwezi sasa. Hawa lazima labda wakule ng'ombe 1 million. There's Murang'a, Kisumu, Mombasa.
Jipange utatuita. Alafu sasa wanasema mtu amebakisha ni Kimani Ichung'wah.
Sijui kama ameenda. Ameenda?
Huyo hajaenda, si ni MP.
Oh, nilifikiri ni minister angeenda tu. Ah, kama ni mbunge ule wachana naye. Mbunge na wachana na mbunge tu.
Ni sawa, but Gen Z wanasema atoke kwa ile kiti ya majority.
Gen Z, mmetairisha watu mara ya pili.
Ni kama William ameanza kusikiza crowd sasa.
Leo rais ningekupata kwa kioski ningekununulia chai.
Wakimwaga ugali tunamwaga kitoweo.
You have gone home. Stupid.
Mi vacant yenye naomba tu ni hiyo ya Murkomen.
Mimi naona si vizuri.
Sasa chagua Gen Z kadhaa ututupe hapo. Mimi unipatie ya driver yako.
Ah, sasa wengine atajua kwenye atatoa.
Naomba sasa ule atawekwa kwa interior ili ya kuchunguza. Achunguze hizi pesa mmetoa wapi? Hii mwaka moja na nusu hizi pesa mmetoa wapi?
Ah, by the way, na unajua unaiba deni, hiyo ni deni.
Tunaenda kukopa alafu hawa waizi wanakuja kuiba ngoma hizi.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment ya kutupatia viongozi wale wanakuja kutuibia? Sisi hatuna nguvu, sisi hatuna nguvu yoyote, sisi hatuna uwezo.